Baada ya miaka mingi ya juhudi za serikali ya kijamaa ya China CCP kudhibiti Injili, Biblia, vitabu vya Injili na makanisa kwa ujumla, jambo lililopelekea kuwepo kwa makanisa ya siri nchini humo maarufu kama underground churches. Imeripotiwa kwa sasa CCP imeanza kubadili mbinu zake hata kusambaza Biblia kwa watoto, jambo ambalo ni nadra kufanyika nchini China. Kwa mujibu wa televisheni maarufu ya Kikristo toka nchini Marekani, CBN News, inadaiwa hivi karibuni watoto nchini China walipokea zawadi za Biblia toka kwa serikali ya kijamaa nchi hiyo kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, CBN News imeongeza kusema kuwa Biblia hizo zimebadilishwa ili kuendana na itikadi za kijamaa za China. Mmoja ya ujumbe uliobadilishwa ni habari maarufu ya Yesu na mwanamke mzinzi inayopatikana Yohana sura ya 8 mstari wa 7 hadi 11. Mwanamke huyo aliyeletwa kwa Yesu ili Yesu amue, ambapo kwa mujibu wa CCP umebadilishwa na kusomeka kuwa siku moja Yesu alisema kwa makutano wenye hasira, ambaye hana dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe. Baada ya maneno yake, makutano waliacha kumpiga mawe, lakini baada ya makutano kuondoka, Yesu alimpiga mawe yule mwanamke na kusema, mimi mwenyewe ni mwenye dhambi. Ikumbukwe inakadiriwa kuwa takriban Wakristo milioni 130 nchini China, lakini CCP imekuwa ikiona kundi hilo kama tishio kwa itikadi zake na hivyo kuchukua hatua za kudhibiti Injili nchini humo, ikiwemo kuondolewa kwa app zinazoeneza Injili nchini humo. Lakini licha ya juhudi hizo, inaripotiwa kuna uamsho mkubwa nchini humo ambao ni vigumu sasa CCP kuzuia. Hivyo CCP inabuni njia mpya kuhakikisha Injili sahihi haipatikani nchini humo. Kwa hiyo kumbuka kuombea kazi ya Mungu huko China na kuwaombea ndugu zetu wanaopitia mateso huko China. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama GT Media kwa habari mbalimbali, nyimbo, mahojiano ya waimbaji na content nyingine za kimungu. God bless you.